Utafsiri wake usikize. Isaia 24 kuanzia 14.
Amen.
Niko mbele zako, umenipatia watoto wako, nao wako tayari kusikiliza ujumbe huu unaotoka kwako. Basi ukanitumie kama chombo chako. Mimi ni mtumishi wako na niko mbele ya madhabahu yako, nahitaji kunena na wale umeniletea leo. Nisiwanenee yaliyo yangu hata moja, bali yote yakawe yako, kwa maana wanakutafuta wewe, sio mimi. Nami kwa sababu Baba umenipa karama kwa huduma na kuwahubiria, wacha sasa nikahubiri injili yako, ikawe na moto kwao, na wakaipokee kwa roho ya unyenyekevu, na ikafanye kazi sawasawa na mapenzi yako. Wacha sasa Mwokozi wangu uanze nami na ukamalize nami. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Asifiwe sana Yesu Kristo.
Amen.
Asifiwe tena Masihi.
Amen.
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 Yes. Hatutakaa sana. Unajua nikipewa ujumbe ni heri ni upeane kuliko nisipoupeana, mimi ndio nitaumwa na kichwa saa zote. Amen.
Amen.
Amen. Safi sana.
Amen.
Haya.
Amen. Isaia 24 kuanzia 14 inasema, hao watainua sauti zao, watapiga kelele kwa sababu ya utukufu wa Bwana, watapiga kelele toka baharini.
Ehe. Alafu unaona kuna kitu unatakikana ujue. Zile kelele unazozipiga, yaani vigelegele, ama unaposhangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata aliye baharini kama amekukalia huko ataisikia hiyo sauti na haitaenda vile unavyoifikiria. Haita kama Goliath alivyolifikiria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sauti yako hiyo, amen. Hiyo usifikiri inaenda kwa mchawi vile unavyofikiria. Sifikiri inaenda kwa adui vile unavyofikiria. Inamuchoma, inamuumiza. Mafarisayo walikuwa wanaumia vichwa sana. Akawaambia wanyamazishe wanafunzi wake. Akawaambia wao wakinyamaza, mawe yatapiga makofi. Kwa hivyo saa zingine maombi yanasaidia.
Amen.
Hizo kelele unazoziona ni kelele, si kelele. Hizo sio kelele. Wewe unaona ni kelele? Sio kelele. Wewe huwezi jua wakati wa utoto wako ulipelekwa wapi. Huwezi jua aliyekubeba kwa mikono anaposema mama, mamako anakuja kukuangalia tu umezaliwa. Huwezi jua wale unaosalimiana nao wanakupeleka wapi.
Amen.
Huwezi jua. Amen.
Amen.
Wacha wajue leo uko kanisani.
Hata kama wanakumulika na vioo vyako, hata kama wanakumulika na vioo vyao, hiyo kelele inapasua hiyo kioo. Inapasua hiyo, inapasua, ikapasuke.
Amen. Nilikuwa nakuonyesha tu hapo. Wacha tuende hiyo Zaburi. Hiyo Zaburi nimepewa hapa. Na hii.
Amen.
Amen. Zaburi 147 kuanzia 1 nasema, Haleluya! Msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri.
Kuwapendeza tena kusifu ni kuzuri sana.
Usiwasifu wanadamu, sifu Mungu maana ni kuzuri sana.
Amen.
Wanaokuja wanaotaka masifa kwako, achana na wao, wewe sifu Yesu. Haleluya. Amen.
Amen.
Hebu maliza, endelea.
Amen. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu.
Kumbe si Tony aliyejenga Yerusalemu, sio mwanadamu aliyejenga Yerusalemu. Ay, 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 wewe.
Ni nani aliyejenga Yerusalemu?
Kama alijenga Yerusalemu na wanaabudu Yerusalemu, si ujengwe, si ujengwe, si ujengwe, si ujengwe, si ukajengwe. Maisha yako yakajengwe na Bwana, ndoa yako ikajengwe na Bwana, kazi yako ikajengwe na Bwana, watoto wako wakajengwe na Bwana, huduma yako ikajengwe na Bwana. Yesu akakujenge, Yesu akakujenge. Kama kuna watu waliobomoa mahusiano yako, watu waliobomoa maisha yako, watu walioharibu kazi yako, watu walioharibu nyota yako, wacha Yesu akakujenge, wacha Yesu akakujenge. Na walivyokubomoa mara ya kwanza, sio vile utakavyokuwa leo, sio vile utakavyojengwa mara ya pili. Unajengwa upya, unajengwa upya.
Amen. Unajua kuna watu wengine walikuroga wakadhani wataenda chini kabisa. Kumbe katika kukoroga kwao ndio wanakutengenezea njia. Sasa kama alikuwa na wivu na kitu kidogo na ukipewa vingi sana kufa.
Ai.
Amen.
Sinipate mtu mmoja hapa aseme
Niko na wewe. Sinipate mtu mmoja aseme laini zangu zinaenda sawa. Sinipate mtu aseme niko na wewe. Niko na wewe. Niko na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ndoa yako mara ya kwanza ilisukasuka, si ndio? Saizi ukianza kuelewana kama vile mama maombi alivyotangulia, mutapendana mpaka mubebane migongoni.
Walikuroga utawanyishe na wao, lakini unaletwa unaletewa moto, anabeba na kukubeba mgongoni. Sema Jesus. Haleluya. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ifanyike, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ikatendeke. Ikatendeke.
Mungu akubariki. Haleluya. Nimesema ninapata watu. Wewe masuba. Nipate watu. Wewe kaa ambaye ubarikiwe. Tendewe mema. Nimesema ndio hiyo.
Nakula kwa jasho. Nakula kwa jasho. Nakula kwa jasho.
Ulikuwa hapa. Hakuna taswira. Saa zingine mambo mengine yanatendeka akasirika ajue kwamba umemkosea. Alafu mchawi yeye anaona na kuharibia.
Haleluya. Kumbe analeta mahusiano.
Mtoto.
Hata huyu mwanangu ameenda kutolewa mahari leo. Mume wake hayuko hapa. Mume wake hayuko hapa. Ameenda kutolewa mahari. Ameenda kutolewa mahari. Hata leo utatolewa. Hata leo utatolewa. Utapata kukupenda.
Mwanangu ako wapi?
Ameenda nyumbani kutoa mahari.
Alafu mnamwonaje? Yesu anameremeta. Anameremeta. Si vile ambavyo aliingia. Oh, Bwana Yesu amebadilisha. Hata wewe utabadilishwa. Kuwa na imani utabadilishwa. Yupo kuwa na Mungu. Yesu anaponya watu. Maroho yote yanatoroka. Majina.
Zinatoroka.
Mapepo yote nayakemea, majina yote nayakemea, maroho yote nayakemea. Yes.
Basi. Mama unayeombea mtoto wako aoe bibi mzuri, utapata mwanamke utamubeba kama mtoto wako, atakubeba kama mamake.
Amen.
Wewe unaona Yerusalemu ilijengwa na nani? Ikiwa Mungu ana uwezo wa kujenga Yerusalemu kwa sababu ya watu wa kumwabudu, na wewe ambao unaenda kumwabudu, si utajengwa zaidi? Shida iko wapi? Kuabudu huyu Mungu. Amen. Ati waliharibu kale kakazi, ukaona wamefilisisha. Ati wakaona ya kwamba wewe mambo yako kwisha. Ai, watakuja kushtukizia, wanakuja mahali wewe. Kuna mtoto wangu hapa simtaji. Aliniambia wale walionicheka siku hizi wanataka kuja dukani kwangu kuja kunikopa.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
We alifungua biashara ya kwanza akapigwa vita mpaka wakachukua michanga yake. Anaambia baba, anakwambia mwanangu, unaona kile kilichofungika kinakuja kikubwa kuliko kile. Saa hizi hata akai yeye dukani, maana akikaa yeye ndo wanamfuata wamkopa. Aliajiri mfanyikazi. Safi sana. Hata yeye mwenyewe anajua baba ananishuhudia.
Amen.
Ukimwona ni siku leta huwezi jua. Ana masifa yeye. Kama ingekuwa ni wewe, saa hizi ungevaa fani. Amen. Unajua kuna watu wakipata pesa wanaharibika. Mtu anatoka Tanzania anaenda kushonesha nguo hadi kwa sababu Mungu amebariki na duka. Unasemaje mtoto wangu? Ah, oh. Sasa suseme.
Hallelujah. Mungu sambariki. Siatendewe. Sazidishiwe amani. Kilichokwama kingine kije kikubwa. Suseme amen, amen.
Barikiwe. Mwanangu ukabarikiwe. Tena ukatendewe mema. Kwa vile ulivyosikia neno la Bwana likakugusa.
Mungu akuguse zaidi. Mungu akubariki zaidi. Mungu akutendee zaidi. Ukabadilishwe maisha yako. Waliokudharau waje washangae. Amen.
Wewe mweka. Haleluya. Wewe. Mwekeni kwa kiti tu. Twende. So.
Amen. Wakusanya waliotawanyika wa Israeli.
Wakusanya waliotawanyika. Vitu vyako vilivyotawanyika, mahusiano yako yaliyotawanyika, watoto wako wametawanyika, ndugu zako zimetawanyika.
Nakwambia baada ya kubarikiwa watajileta wenyewe. Baada ya kubarikiwa watajileta wenyewe, watajileta wenyewe, watajileta wenyewe, watajileta, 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 watajileta.
Kama hawaji kwa sababu wakisikia wakajilete kwako, wakaanze kukusifu.
Hata wale waliokudharau, ninasema kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu, yakatendeke haya, yakatendeke haya, ukajenga maisha yako, ukajenga maisha yako, kila ufanyalo Ukafanikiwe, ukapokee tamanio la moyo wako.
Waliokudharau
Na waliosema vibaya, waliosema sioni kama utafanikiwa, wacha Yesu akakushangaze, wacha Bwana akakushangaze, wacha Mungu akakushangaze, wacha Mungu akakushangaze. Utaenda kufanyika taa wa watu wengi watakuwa wanaliona, watu wengi watakuwa wanaliona. Utaenda kufanyika mti uliojaa matunda mema ambao kila mmoja atatamani kuyafikia. Mungu akubariki, Mungu akutendee.
Kwa jina la Yesu. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa amani, amani, amani.
Ukatendewe sawasawa na tamanio la moyo wako. Wote walioenda kinyume na maisha yako, wacha ukawashangaze Yesu Baba, ukawashangaze, ukajenge upya maisha yake, ukayaimarishe maisha yake. Tenda mema Baba, fanya baraka zako mwanangu, ukatendewe mema, tamanio la moyo wako likatendeke. Waliodharau rebo, wacha Mungu akakuinue, wacha Yesu akakujenge, akasimame na wewe, akasimame na maisha yako, akasimame na kazi yako, akasimame na ndoa yako. Jina la Yesu.
Wewe, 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 hapa hakuna michezo ya kishetani, hatuna michezo ya kishetani. Shetani kazi yake ni kumchoma, shetani kazi yake ni kuteketea, shetani kazi yake ni kumaliza.
Imalize hiyo roho inayokutumia, imalize hiyo roho inayokutumia, iishe mara moja, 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 ikaisha, ikaisha.
Ukabarikiwe, ukatendewe, waliokudharau wakashindwe,
Waliokusema vibaya wakashindwe, waliokuongelea wakashindwe, waliokuroga wakashindwe, waliokutamani kwa mabaya wakashindwe. Mungu akakubariki na Mungu akasimame na wewe, ukapata watu wa kusimama na wewe kwa ajili ya baraka utakazoenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Enda, enda, toroka, toroka, enda mbio sana tena, toroka mbio, toroka mbio, toroka mbio,
Mwachilie, mwachilie, tenda, nenda, kika, ingia, ingia kwa mizimu yako, ingia huko, ingia huko na kutumiliza kwa zimu ya moto, kwa ziwa la moto, kwa ziwa la moto, isha.
Kachomeke Bwana, ukabarikiwe. Mungu akakubariki. Wote waliosema vibaya maisha yako, familia yako, ukafanyike taa kwa hiyo familia, ukabarikiwe, kila ufanyalo ikafanikiwe. Wanaotazamia uanguke, Mungu akakusimamie, akakusimame na wewe, akakujenge upya,
Asimame, akubariki upya, asimame na wewe, akasimame na wewe katika jina la Yesu. Mungu asimame na wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akujenge tena, akujenge upya kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, akutendee mema, akasimame na wewe kwa jina la Yesu. Tamanio la moyo wako likafanyike kwa jina la Yesu.
Hey. Aliyejenga Yerusalemu ndio atakayetujenga sasa. Vile Yerusalemu ilivyosimama ndivyo atakavyosimama na wewe. Mwanangu, ukasimame. Hata wale ambao walikuwa wanakuona hauna maana, waliokutoroka watakuja kukutafuta baada ya kusikia habari zako ya kwamba Mungu amekubariki, Mungu amekutendea mema,
Mungu amekubariki. Naachilia baraka ndani yako, naachilia baraka za Bwana, baraka za Yesu zikawe ndani ya maisha yako, zikawe ndani ya mwili wako, zikatembee na wewe hata kwa anga yako. Wale waliokwendea kinyume wote wakaibike, wote wakaibike kwa jina la Yesu
Kristo aliye hai. Mama ukabariki.
Wala yule ambaye hakuna atakayezuia baraka za Bwana zikamiminike, baraka za Bwana zikamiminike. Wale waliokudharau wakuje washangae miujiza ambayo Mungu anaachilia, baraka ambazo Mungu anaachilia, waachilie baraka, waachilie baraka, wakashindwe waliokupiga vita, wakashindwe.
Waliokupiga vita wakashindwe, hivyo hivyo ilivyo.
Waliokupiga vita wakashindwe.
Waliokupiga vita wakashindwa. Wacha Mungu akakuonekanie, wacha Mungu akakuonekanie, wacha Mungu akakubariki, ukaondolewa hiyo laana, ukaondolewa hiyo mikosi, ukaondolewa hiyo mibalaa, ukaondolewa hizo balaa, ukaondolewa hizo visirani. Wacha Mungu akupiganie, akakutetee na kukubariki katika jina la Yesu.
Mungu akupe tamanio la watoto wako, wajukuu na vilangopile wote, na hata wewe mwenyewe ukabarikiwe na ukawe na afya siku zote, uwe mzima na Mungu akulinde, kila tamanio la moyo wako likatendeke, akufunike, akuepushe maroho ya magonjwa, utendewe miujiza tamanio la moyo wako. Mungu akakubariki hata wale waliokuroga wakushangae. Mungu akakutendee mema
Hata waliokutakia mabaya wakashangae. Mungu akutendee baraka hata wale ambao walikusema wakashangae. Upate roho ya kushangaza maadui zako, upokee roho ya kushangaza watesi wako. Pokea hiyo roho, ile roho ya mateso iondolewe. Pokea roho ya kushangaza maadui, roho ya mateso ing'olewe ndani yako. Roho
Mwanangu, ukabarikiwe,
ukabarikiwe. Waliokusema mabaya, waliokutakia mabaya, wacha ukawasangaze, wacha ukawasangaze. Watakutafuta wenyewe sababu ya kusikia habari njema juu yako, watakutafuta wenyewe sababu ya kusikia vile Mungu amekubariki. Naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka. Ukajengwe na Bwana, ukasimame na Bwana, ukapiganiwe na Bwana, maisha yako kila unalolifanya likafanikiwe, maadui zako wakashangae katika jina la Yesu
Kristo. Kila tamanio la moyo wako, wacha Mungu akalionekanie, wacha Bwana akalionekanie,
wacha Yesu akalionekanie, wacha Mwokozi akalionekanie. Chochote kilichosema kinyume chako, wacha Baba akakibadilishe kikawe jambo jema, likawe jambo jema, likawe jambo jema, likawe jambo jema, likawe jambo jema. Washangaze maadui zako, ukawashangaze kwa vile ambavyo Baba anaenda kukubariki, anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, ukabarikiwe, tamanio la moyo wako likaive, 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 tamanio la moyo wako likaive, tamanio la moyo wako, yani ukabarikiwe, yani ukatendewe. Hata wale waliokuroga, hata wale waliokuroga wakukuona wakuogope, wabaki na mshangao. Pokea hiyo neema, pokea hiyo baraka, pokea.
Labo lesa. Mtoto wangu ukabarikiwe,
Ukabarikiwe hata walioroga kazi yako washangae. Ukabarikiwe walioroga familia yako wakashangae. Ukabarikiwe na ukajengwe upya, kazi yako ikajengwe upya, ndoa yako ikajengwe upya, maisha yako yakajengwe upya, kila kitu chako kikawe sawa sasa, kikawe sawa sasa. Waliokilani wakashindwe, waliokuroga wakashindwe. Mungu akasimame na wewe, akupe baraka, akusimamie katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Ukabarikiwe mtoto wangu,
ukabarikiwe, tamanio la moyo wako likaive, kila yote anayoyaomba yakatendeke. Wale wale waliokudharau, iwe ni ndugu ni marafiki, kwa vile ambavyo Mungu anaenda kukubariki, ukawashangaze, wabaki na mshangao, wabaki na mshangao, wabaki na mshangao. Ekewa mshangao, maadui wako washangae, maadui zako washangae, vile Mungu anaenda kuachilia baraka ya maisha yako, baraka ya maisha yako. Mungu akakujenga, Mungu asimame na wewe, kila ufanyalo likafanikiwe, maana nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Ukabarikiwe, ukatendewe mema, ukabarikiwe mwanangu. Hata waliokusema vibaya, waliokwambia utafanikiwa, hata kama ni kazini,
hata kama ni kwa ndoa, chochote walichokisema, waliokutakia mabaya, waliokutakia mabaya, hiyo mabaya yao yote tunawarejesha wenyewe. Wewe unafunguliwa na kubarikiwa, utendewe muujiza, utendewe muujiza, muujiza utamanio lako, muujiza utamanio lako, muujiza utamanio lako, tendewa miujiza, tendewa tamanio lako, baraka tele, amani tele, ukawashangaze waliokulaani, ukawashangaze waliokuendea mbio, ukawashangaze waliokuroga, ukawashangaze waliokuendea kinyume, katika jina la Yesu
Kristo aliye hai.
Mungu ashangaze maisha yako, wacha ukashangae maadui zako, ukabarikiwe wewe na familia yako, ubarikiwe na huduma yako, ubarikiwe na Chochote chako ukabarikiwe mwanangu, ukatendewe mema, utendewe mema, utendewe mema, utendewe mema, tendewa mema, mabaya yote yatoke, adui zako washangae katika jina la Yesu Kristo.
Mwanangu ukatendewe, mwanangu ukabarikiwe. Acheni kulala mkija hapa. Mungu akubariki na akutendee mema. Mungu akubariki, akupe tamanio la moyo wako. Wote waliokupiga vita, vita vya magonjwa, waliopiga familia yako, waliopiga mzazi wako,
waliopiga watoto wako, kuanzia sasa, waliopiga ndoa yako, ukawashangaze kwa vile ambavyo Bwana anaenda kuachilia muujiza wake, anaenda kuachilia nguvu zake, anaenda kuachilia. Ayayayaya, Mungu akubariki, Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakubariki mama, Mungu akakutendee mema, Mungu akakutendee mema. Uepushiwe maroho ya magonjwa, uepushiwe maroho ya magonjwa, wewe watoto wako, hata wajukuu wako, wewe Mungu akakutendee, Bwana akakutendee, akulinde, akupe uzima, akupe afya, akulinde wewe na watoto wako na wajukuu wako. Ninakuombea baraka katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Mungu akubariki mwanangu. Ubarikiwe wewe na uzao wako. Ubarikiwe wewe na uzao wako. Kuanzia watoto hadi wajukuu.
Nakuombea mama, nakuombea mama, upokee baraka badala ya laana, upokee baraka badala ya mikosi, upokee baraka badala ya huzuni, ukabarikiwe, ukajengwe na Bwana. Waliokuendea kinyume ukawashangaze, waliokuendea kinyume ukawashangaze, maana nguvu za Bwana zitakuwa pamoja nawe, mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe, ukabarikiwe katika jina la Yesu
Kristo. Mungu akubariki na akutendee mema. Kila tamanio la moyo wako likatendeke, maombi yako yakajibiwe. Wote waliokwendea kinyume wakashindwe,
wakabaki na mshangao. Waliokwendea kinyume wakashindwe wote, wakabaki na mshangao. Bwana abariki maisha yako, abariki maisha yako, utendewe kila tamanio la moyo wako likatendewe, kila tamanio la moyo wako ukatendewe, ushangaze maadui waliokwendea kinyume. Mungu akakujenga, akasimame na wewe katika jina la Yesu
Kristo. Mungu akubariki, ukabarikiwe, mkono huu ukawa baraka, ukawa baraka maishani mwako,
ukabarikiwe, laana ikuondoke, mateso yakuondoke, waliokudharau, waliokusema vibaya, ukashangaze, ukawashangaze vile Mungu atakuinua, ukawashangaze vile Mungu atakubariki, ukawashangaze vile Mungu atakuinua, ukawashangaze vile Mungu atakubariki, akasimame na wewe kama alivyosimama na Yerusalemu, ukasimame na wewe, ukabarikiwe, ukatendewe katika jina la Yesu
Kristo. Mwanangu ukabarikiwe, ukatendewe muujiza, kila tamanio la moyo wako likatendeke. Waliopiga vita familia yako, waliokupiga vita na waliokucheka, wacha Mungu akainue maisha yako, wacha Bwana akainue maisha yako,
washangaze maadui zako, washangaze waliokuumiza moyo, washangaze kwa jina la Yesu, wakashangaze, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe, ataachilia nguvu zake, ataachilia miujiza yake, ataachilia nguvu zake, ataachilia miujiza yake. Watashangaa yale Mungu atatenda juu ya maisha yako katika jina la Yesu
Kristo. Mungu akubariki, akutendee mema, tamanio la moyo wako likakue. Wale waliokuumiza moyo, Mungu akawashangaze, ukawashangaze Bwana, ukawashangaze Masihi,
ukawashangaze, ukamupiganie vita, ukamtetee. Baada ya kumupigania, ukaachilie baraka, ukaachilie baraka, ukaachilie amani katika maisha yake, akabarikiwa, tamanio la moyo wake likatendeke katika
jina la Yesu. Mwanangu ukabarikiwe na ukatendewe mema, kila uwazalo na kila uombalo likatendeke, matamanio ya moyo wako iliyo sirini mwako, iliyo siri na Mungu wako, wacha Mungu akaijibu, wacha Bwana akaijibu.
Hata waliokupiga vita, hata waliokupiga vita, ukawashangaze kwa vile ambavyo Bwana anaenda kukubariki, kwa vile ambavyo Baba anaenda kusimama na wewe katika maisha yako, katika familia yako, atasimama na wewe, atakubariki. Utawashangaza waliokupiga vita, utawashangaza, utawashangaza
katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea Mungu.
Amen. Amen.
Endelea. Lazima ujumbe uishi. Sikiza.
Amen.
Yeah.
Bwana ndiye jemu.
Yeah.
Huwakusanya waliotawanyika Israeli.
Amen.
Yes.
Huwaponya waliopondeka moyo.
Huwaponya waliopondwa moyo.
Amen.
Huwaponya wale waliodharauliwa.
Amen.
Huwaponya wale walioumizwa moyo. Mwanangu, kama kuna mtu alikuumiza moyo, si ukapone huo moyo. Si ukapone tu.
Ukapone mpaka ukikuona ushangae. Ukapone. Tena Yesu ndiye atakayeponya, kwa sababu ataachilia baraka. Yesu ndiye atakayeleta furaha badala ya huzuni. Yesu ataachilia baraka zake badala ya magonjwa.
Kuna mtu niko naye katika laini zangu na watoto wangu katika laini. Niko na watoto wangu. Pokea hii. Wakisikia Mungu amekubariki, utawakusanya. Wakisikia huyo mama ameanza kujenga ile boma ilikuwa limebomoka, watakuja kutamani niwe ni kwao. Mungu akaijenge ile nyumba yenu pale. Pale kwa boma kulikuwa kunakaa vibaya.
Simamisha mjengo mpaka waulize huyu aliingia chama gani? Umwambie chama changu ni cha Yesu. Wewe, huo moyo uliobondeka, huo moyo uliobondwa, Yesu akaupe amani. Yesu akaupe amani.
Wazazi wako walikuwa wanadharauliwa kwa sababu wanajua wewe haukusoma. I'm telling you. Sio kusoma kitakacho kubariki. Ni Mungu atakayekubariki. Ni Mungu atakayekubariki. Na ndio maana ninaachilia roho ya baraka ndani yako. Kila roho iliyoumizwa, hiyo majeraha yote yakaondoke. Hiyo huzuni yote ikaondoke.
Ikaondolewe ndani yako. Huzuni ya familia yako yote ikatoke. Mungu achilie baraka. Mungu achilie baraka. Ukapewe kazi itakayofanya pale mahali patabadilika.
Kwa jina la Yesu. Ukabarikiwe mtoto wangu. Mungu akupe baraka. Huo moyo umeumizwa, walioumiza moyo wako, hata wengine walikutoroka kwa sababu waliona ya kwamba haufai, lakini Mungu anakuona kitu cha thamani, ndio maana ananena na wewe. Wacha ukabarikiwe, wacha ukabarikiwe. Hiyo roho ya mateso ikaondoke, ikabarikiwe roho ya baraka,
Roho ya mateso ikaondoke, roho ya mateso ikaondoke. Ninaachilia baraka, roho ya kuonewa, roho ya kudharauliwa ikatoke ndani yako. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, baraka zako zishuke, baraka zako zishuke, mbingu yako ifunguke, mbingu yako ifunguke, baraka zako zishuke, mbingu yako ifunguke. Walioumiza moyo wako, waliodharau moyo wako wakashindwa, Mungu akakuinua, Bwana akakuinua, akakubariki.
Ukatendewe muujiza, tendewa muujiza, tendewa muujiza. Walioumiza moyo wako, walioumiza familia yako, hata wakakutokea kwa familia. Wacha moyo asimame na wewe, wacha Mungu asimame na wewe, wacha Mungu asimame na wewe. Hiyo madharau yote yasionekane tena,
Watamani hata kukukaribia, bado unaenda kuaibisha maadui zako. Pata roho ya kuaibisha maadui zako, pata roho ya kuaibisha maadui zako. Mungu akakubariki. Mtumishi wa Mungu aliambiwa ni mtu wa kubariki, sio mtu wa kulaani. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea.
Kwa jina la Yesu. Endelea. Acha Mungu afanye kazi yake. Kitambaa iko wapi?
Amen. Huwaponya waliopondeka moyo.
Mama, ukabarikiwe. Walioumiza moyo wako mpaka wanakurushia majini ya kuumwa na mkono, achilie uponyaji.
Yes. Yes.
Yesu mponye, ponya huu mkono wake, hizo zote zitolewe, maroho yote ya ziwani, ya uganga, maroho yote, manyama, magojama yote, mavyoni yote, zote
Ponya Yesu.
Zichomeke, zichomeke, zimwachilie huyu mama. Sio wao tena, sio wao tena, sio wao tena. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na
Mungu akufungue na akubariki.
Jina la Yesu.
Maliza.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Waponya wale waliovunjwa moyo na kuziganga jeraha zao. Ni kule ambako ulikuwa unadharauliwa, lakini sasa wamesikia, wamebarikiwa. Amen. Wanaanza kujitokeza. Nao unasema Mungu asante, maana hawa ndio watu walikuwa wananikimbia, maana hawa ndio watu walikuwa wananisema, maana hawa ndio watu walikuwa wananicheka.
Amen. Amen.
Moyo wako umegangwa, maisha yako yamegangwa, ndoa yako imegangwa, kazi yako imegangwa, huduma yako imegangwa, ujana wako umegangwa, uzee wako umegangwa. Sema amen, amen.
Mwingine afunguliwe.
Jina la Yesu.
Zizi. Endelea.
Amen. Huihesabu idadi ya nyota.
Oh Jesus. Hapo ndo sitaki kujua kabisa.
Kuzipa.
Hata usinifuate. Nataka hawa watu ambao wanahitaji nyota ujue kuhesabu nyota yako.
Amen.
Nyota ya manyumba, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya baraka,
Nyota ya huduma, nyota ya kukombolewa. Uhesabu nyota zako, wacha kuhesabu mateso, wacha kuhesabu laana, hesabu uzima wako.
Hebu endelea. Eti nini? Eti nini?
Hesabu idadi ya nyota.
Wewe kama kuna mtu uko naye hapa, kama ni anataka kuhesabu nyota, anataka kuhesabu baraka, shikilia mtoto wangu tafadhali. Amen. Hebu changamuka sasa. Weka hiyo roho yako kwamba nyota yangu ina majina mengi.
Amen.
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 Sijui ni kwa nini nasikia ya kwamba kuna watu wanaenda kubarikiwa mpaka wanahesabu hiki ni Bwana amenitendea.
Hii ni Bwana amenitendea.
Yes.
Chochote unachokitaka kikawe.
Jina la Yesu.
Aliyekulani akashindwe, aliyekuroga akashindwe, aliyekutakia mabaya akashindwe.
Yes. Jina la Yesu.
Wacha Mungu akakubariki, akakuponya, akupe tamanio la moyo wako. Chochote ambacho ni kinyume chako, shetani aliyekuja na kufanya kutumwa akashindwe.
Jina la Yesu.
In Jesus name. Majina. Hata mimi nazipa majina.
Amen.
Endelea. Hiki kifungu sikuwa nimejipanga nacho. Mungu amenipatia hapa hapa kwa sababu kuna mtoto mmoja hapa anatakikana akahesabu. Unajua katika familia yenu hakuna mtu aliyefanikiwa vile unavyohitaji. Sasa wewe ukafanikiwe, ukawakusanya wale wengine, ukawakusanya wale wengine, ukawakusanya wale wengine wakukushangae kwa jina la Yesu, ukawakusanya.
Jina la Yesu. Yes.
Amen. Baba hapo, Si walikutoroka kwa sababu huna kitu. Walikutoroka kwa sababu una sifa mbaya.
Yes.
Walikutoroka kwa sababu hauna kitu. Kwa sababu ulikuwa unaonekana wewe hauna. Unaweza kujihesabu. Sema hapa, nitakubariki wingi kama huu wa nyota. Yaani hizi nyota unazozipa majina, kila kitu chako unachokifanya kinakuwa star. Hata ndoa yako inakuwa star. Kazi yako inakuwa star. Hata mtoto wako ukimzaa anakuwa star.
Wewe sema amen, amen.
Ndipo pale unaanza kuzipatia majina.
Hii ni ya mtoto wangu, hii ni ya bwanangu, hii ni ya bibi yangu, hii ndio hiyo, hiyo ndio hiyo, hiyo ndio hiyo, hiyo ndio hiyo, ndio hiyo.
Ukabarikiwe. Waliofunga nyota yako wacha ikafunguliwe.
Ziwe nyingi. Walifunga moja, zinakuja dabodabo. Alifunga moja,
Nasikia kubarikiwa. Hata mimi sifikiri hata inakukujia wewe peke yako. Wewe ukizubaa mimi naipokea yote.
Ukiwa hapa, hata ukiwa haujazaa ama ukiwa hujaolewa, lakini unataka mtoto wako akimzaa awe star. Before ifikie mtoto inaanza na wewe. Mtoto anazaliwa kwa nyumba ya star.
Kila unalolifanya linafanikiwa. Kila unalolifanya linafanikiwa. Sema amen.
Mwanangu ukabarikiwe. Tamanio la moyo wako likatendeke. Waliopiga vita maisha yako, familia yako, ndugu zako na kazi yako,
wakashindwe na wakikuona washangae katika jina la Yesu.
Ukiwa na imani unapokea hata kama kuna mtu. Yesu. Mwanangu kawe star. Star wa Yesu. Hakuna atakayekuweza. Kuwa star. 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 Kuwa star.
Ah, hiyo roho ing'olewe.
Majini yatoke katika akili yako. Na kuombea wewe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ukafunguliwe na ukaponyeshwa. Shika. Amen. Amen. Hebu endelea. Sikubarikiwa. Nenda ukaambie mwenzako, mbona umekosa ibada ya leo? Ninachokisema leo, Mungu asikiondoe mpaka kikamilike. Sio changu, ni cha Yesu mwenyewe. Nakwambia utaandika jina lako kwa duka yako kwa sababu una maringo.
Kwa hiyo saluni utaandika jina lako. Wakija wasome kwanza ndio waingie.
Ukipishana nao feri hawakuoni na mfuko wa hivi hivi.
Amen.
Imeandikwa Naivas.
Amen. Na mimi nikiongea na mtu, Mungu alinena na Ibrahimu na ikafanyika. Wewe nanena na wewe ifanyika. Ifanyike. Ifanyike.
Mungu hataki kuanzisha na kitu kidogo. Angalia kesho yako, usibabaishwe. Alinena na Ibrahimu, utabarikiwa.
Amen. Amen.
Akanena na Isaka, utabarikiwa. Akanena na Yakobo, mpaka jina lake Israeli, maana yake ni baraka. Endelea.
Amen. Kuihesabu idadi ya nyota.
Anayedai, anayekuwa na matamanio kwamba Mungu anibadilishe maisha yangu, hata hutamwona akitulia.
Yes. Amen.
Hata mimi sitaki kutulia, hata mimi sitaki kukaa.
Yes.
Anayeenda shambani haendi kukaa, kusimama na kuinama na kusimama.
Amen. Amen.
Inavyovingojea vya Bwana. Shikieni watoto, siwaike kwa njia. Nguvu za Mungu zikuingie, baraka ya Mungu ikuingie. Yaani niwe nakubariki, niwe ninakubariki. Wewe unayedai kwamba maisha yako yabadilike, angaa na wewe uanze kubadilisha majina, ubadilishe jina, badilisha hilo jina. Unajua wewe ndio foundation ya watoto wako, hata utafanyika msingi wa ndugu yako pale nyumbani baada ya kuwa star. Hata yule mzazi wako aliyekuona huna maana, utamkusanya tu, utamkusanya tu.
Amen. Amen.
Mama, na yeye ni mama. Mama, unakuja kunitembelea leo.
Amen.
Na juzi juzi alikukataa kwa sababu alisema uliolewa na bwana aliye maskini.
Hizo walikukataa wakakuita kiruka njia. Lakini Mungu hakuangalia kuruka njia wako, aliangalia thamani unayomwabudu nayo. Maliza hao watoto wako wakabarikiwe.
Amen.
Hilo neno linavyotoka lipokee, si langu. Sijaandika maandiko, maandiko ni ya Bwana. Endelea.
Amen. Huihesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina.
Alafu
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka.
aha.
Hautakuwa na mipaka, hauwezi kuwa, kwa maana Mungu hana mipaka. Akisema kwa yani unabarikiwa na shida, utabarikiwa ushinde kuhesabu, utabarikiwa utashindwa kuhesabu, utashindwa kuzihesabu, utashindwa kuzihesabu. Sema Yesu, Yesu.
Sikiza. Sikiza. Amesema ati utazipa majina. Na kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, kwa hivyo inamaanisha hakuna atakayezuia. Ati ubarikiwe, ati duka moja. Ati no. Ati ukae na kitu kimoja kimoja. No. Akili za Mungu haziko na mpaka.
Akisema na kubariki anaachilia baraka, kutendea anakutendea, wala hakuna atakayekuwekea mpaka, hakuna atakayekuwekea mpaka. Watakufungulia mipaka wenyewe, watakufungulia mipaka wenyewe.
Kuna watu waliambiwa usifike hapa,
Lakini kuna siku moja Mungu atakubariki na gari mpaka useme, waambie useme, njoo nibebee mtoto wangu. Walikuwekea mipaka, walikuwekea mipaka. Yesu anatengeneza, Yesu anatengeneza hiyo mageti yao yatafunguliwa, watafungua wenyewe hayo mageti, watayafungua wenyewe.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anapokea ujumbe? Unajua mwanangu, hii ikawe kwako, ikawe hii mkono ukapeleke
Gari wako uwasaidie wale waliokucheka.
Oh Jesus. Nataka Mungu akakubariki. Kwani Mungu aliyebariki watu ni yupi? We, ukapeleke gari. Ili ikapeleke. Ikapeleke.
Uwasaidie wale waliokuendea kinyume, uwasaidie wale waliokuendea kinyume katika jina la Yesu. Ukapeleke gari mwanangu. Wale walionena vibaya familia yenu. Yesu.
Umesikia akili ya Mungu ina mpaka? Umesikia ina mpaka? Sasa watu na watu walikuwekea mpaka kwa sababu ni maskini. Unasema hapo ni kwa matajiri. Na wewe unaabudu Mungu. Na Mungu hana mipaka. Mama utaingia. Utaingia. Kama sio wewe utaenda kupokea mtoto wako airport.
Kama sio wewe utaenda kupokea mtoto wako airport. Utatembea mahali ambapo Mungu alitaka utembee, alitaka utembee.
Kama kuna mtu anapokea hizi baraka, sisi mfikie tu.
Kama kuna mtu ana roho ya kuchangamuka, hiyo bahari wanawaka moto.
Unaona ni rahisi kuhesabu nyota majina. Angalia ndoa yangu, angalia kazi yangu, angalia vile Mungu amenibariki, angalia vile Mungu amenitendea. Eti watu wanaenda kutembea mahali kwa pesa pesa. Wewe unasema huko ni kwa watu wengine. Kwa kina nani? Ati hoteli. Umeenda town unatafuta vibanda. Sababu uko na 100. Ukiwa na 100 umewekewa mipaka. Ukiwa na 50 umewekewa mipaka. Lakini ukiwa na maelfu ya pesa
haujawekewa mipaka mahali popote. Utaingia kila mahali unapotaka. Wewe ingia wewe.
Ingia mtoto wangu. Hakuna mtu atakuwekea mpaka. Ai. Ati unaona watu wanatoka neighbors, unaona ni kama watu wanajua Kizungu. Hawajui, ni Mungu amewabariki. Yaani hata mtoto wako akitamani birthday unamaka.
Una pesa ya kununua keki, ukienda kununua keki unachukua donut. Umewekewa mipaka. Nilimwambia Mungu siku moja, leo nasukumana na watu hapa, lakini nia yangu si kusukumana na watu tena, ni kuvuka kule. Nyosha mikono yako juu mara saba, mara saba. Hiyo ni ya kwanza, hiyo ni ya pili, hiyo ni ya tatu, hiyo ni ya nne, hiyo ni ya tano, hiyo ni ya sita. Shauti sana kwa nguvu.
Again.
Au tusukuma. Mimi naomba huu mwaka ukawe mwaka wa kujiwekea, mwaka ujao usiishi na majirani tena. Na kutamkia unabii mwanangu, pokea hiyo. Elia alitamka unabii wakapokea. Uwe na kwako. Mambo ya kushindana kuosha choo, uwe na kwako. Mtoto wako aishi mazingira mazuri vile unavyotamani. Usiwasifu mtoto wa wengine mitandaoni, wacha wako asifiwe mitandaoni.
Oh, sema amen, amen. Sema amen, amen.
Maliza haraka.
Amen.
Yes.
Bwana huwategemeza wenye upole, huangusha chini wenye jeuri.
Si walikuendea jeuri, si walikunenea mabaya, si walikwambia hutafanikiwa, si walikutamkia maneno mabaya, wanawekwa chini, wewe unainuliwa.
Wanawekwa chini, wapende wasipende, na inaitamuka, wanawekwa chini, wewe unainuliwa, wanawekwa chini, wewe unainuliwa, wanawekwa chini, wewe unainuliwa.
Wanawekwa chini. Wewe unajua kuna watu walikuona unafanya kazi ngumu ngumu mpaka wakakudharau. Mambo yanabadilika bila wewe mwenyewe kujua. Muujiza wa Mungu hauwezi fananishwa na muujiza wa kipepo.
Wa Mungu ukisema ni lazima atende.
Hebu maliza. Maliza.
Amen.
Maliza.
Amen. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Amen.
Endelea.
Huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengeneza nchi mvua, na huyameesha majani milimani.
Hapo hapo kwa majaribu. Hapo mahali ambapo ni pakavu. Hapo hapo mahali ambapo ni pakavu. Hapo milimani hapo. Hapo ulipoambiwa hautafanikiwa. Kuna majani yatamea. Kuna baraka zitatendeka.
Kuna majani yatamea mabichi, watu watashangaa, huyu nimemwona ni nyanya, mbona anafanya yeye? Huyu nimemwona ni kijana, mbona anafanya hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, utabarikiwa hivyo hivyo. Ninasema
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Mlimani ambapo huwa hakumenye sana, ambapo hata mtu kupanda ni shida, mahali palipo na majaribu kibao, mahali ambapo watu wamepadharau vya kutosha, hata wanajua hapawezi kumea nyasi, wanajua huyo mama hawezi kubarikiwa, wanajua huyo mzee hawezi kubarikiwa, mambo yake kwisha, wanajua huyo kijana nani. Mwanangu, hapo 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 umeambiwa mbingu inafinika, itafinika aibu zako.
Itanyesha mvua, itaachilia baraka, maji yatabubujika, majani yatamea, baraka zitaonekana, utaonekana, utaonekana. Sema amen.
Tukae. Amen.
Amina.
Hapo. Inamisha kichwa chako. Sema kimoyomoyo tu na Mungu wako. Hata usiongee mengi. Mwambie Mungu tu, nimepokea unabii wako kanibariki. Nimepokea neno lako kanibariki. Mwambie. Nangoja baraka zako. Kataa hiyo maisha unayoishi yasikuzoee. Ati baba aliishi hiyo maisha na unaishi. Mama aliishi hiyo maisha, badilisha pale mjini. Usiseme ni mzee. Usiseme mimi ni kijana. Hivyo ulivyo. Watoto wako wakabarikiwa mpaka utembee kazini kwa watoto wako, mpaka uitwe mama wa bosi, bosi wa watoto. Mama wa bosi huyo. Mama wa bosi wangu. Mzee wa bosi wangu. Ndugu wa bosi wangu. Bwanako akaandike bibi ya bosi. Nawe ukafungue biashara bwana ya bosi yako. Bwana Yesu, watoto wako vile walivyokuinamishia kichwa ni ishara ya kwamba wanabondeka, wanadai baraka, wanadai kufunguliwa. Umetoa neno lako na neno lako ni unabii wako, tumeupokea, maana tunahitaji, na kwa sababu wewe ndio mwenye kukamilisha, tunakutegemea wewe. Tumechoka kuishi maisha ya kudharauliwa. Wacha sasa ukatubariki na tukaweze kujisimamia tukikutegemea wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru jinsi ulivyo, na nina imani unaenda kuachilia hiyo baraka. Kila mmoja aliye mahali hapa, vile alivyonyenyekea na kulitia muhuri ya kwamba huyu amebarikiwa. Soma moyo ukitia muhuri ya kwamba huyu amebarikiwa, huyu amepona, huyu amefunguliwa, huyu amepokea tamanio lake. Ukaweke rabastamu yako ya kwamba shetani hawezi kuifuta hii, kwa maana ni sahihi yako kwamba unaenda kutenda. Asante Bwana, ninaamini kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Kazi niliyokutuma umeinena vyema na umeikamilisha. Imekamilika kwako kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Hizo ibada zingine zitakavyokuja kufanyika ni kuongeza idadi ya baraka. Mungu akubariki na Mungu akutendee. Wacha sasa tukaingia katika hali ya matangazo. Tukitoka hapo tushukuru, tuende nyumbani.
Jina kanisa letu linaitwa